Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanazidi kuwa mazuri sana kwa upande wetu kuelekea Simba Day yetu na kupitia Simba Week. Hii leo timu kikosi kinaingia kambini kwa mara ya kwanza. Kama unakumbuka, vijana wamerejea jana na jana ikawa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo rasmi hii leo saa 9 jioni kikosi kinaingia kambini na moja kwa moja wataelekea mazoezini katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju, ikiwa ni tayari kabisa kwa maandalizi kuelekea kwenye Simba Day. Lakini kwa upande wa hamasa na mambo mengine, tunaendelea kupita katika matawi mbalimbali kuhamasisha wanasimba pamoja na kutembelea watu mbalimbali kwa ajili ya kurejesha shukrani. Kama nakumbuka tulitangaza tutakuwa na program ya kutembelea wazee, kutembelea malejendari wa Simba. Kwa hiyo tupo katika mchakato huo ndani ya siku hii ya leo. Kubwa kabisa tukiendelea na mauzo ya tiketi. Na nikwambie tu Juma Ayo, Simba Day ya mwaka huu inakwenda kuvunja rekodi ya mauzo. Kuna uwezekano mkubwa hii leo tukamaliza tiketi zote za Simba Day.
Leo mnaweza mkawa mmemaliza tiketi zote za Simba Day?
Yes, kwa sababu mzunguko zimekwisha, yani sema zimebaki chache sawa na zimekwisha. VIPB zimebaki chache vile vile. VIPC zimebaki tiketi 10 tu. Yani kiujumla ni kwamba mzigo hii leo unakata rasmi. Na mimi kupitia Magic FM niwaambie wanasimba, yule ambaye ana mpango wa kuja kwenye Simba Day mwaka huu, kabla ya kufika saa 6 mchana wa leo awe amenunua tiketi yake. Na Juma Ayo, hii itabaki kwenye historia na kumbukumbu za wanasimba miaka yote, na tukio la kwanza kumaliza kuuza tiketi zikiwa zimesalia siku 3 kabla siku ya tukio kuu.
Nini ambacho unadhani kama imechangia kwa kiwango kikubwa mafanikio ya Simba Day ya mwaka huu, Ahmed?
Kikubwa cha kwanza kabisa ni aina ya usajili ambao tumeufanya. Unajua wachezaji tuliowasajili watu wanawafahamu, yani rekodi zao zinafahamika hapa barani Afrika. Yani sio yule mchezaji akisajiliwa ndo unaanza kugugu kuangalia huyu alipita hapa alipita hapa. Yani ukisema tunamsajili Fabrice Ngoma, wanasimba wanamjua nani Fabrice Ngoma. Ukisema tunamsajili Onana, wanasimba wanajua na Onana ni nani. Kwa hiyo imewapa imani mashabiki kuona ya kwamba kumbe viongozi wetu wako serious. Sasa mashabiki hawa wakishaamini kwamba ninyi mko serious, kinachobaki kwao ni kuwaunga mkono tu. Kwa hiyo wameridhika na aina ya usajili ambao mabosi wetu wamefanya, na hiyo imewapa confidence ya kuweza kuja uwanjani.
Na vipi la kipa mmefikia wapi? Maana mnakwenda kwenye Simba Day.
Ya, tupo kwenye huo mchakato na very soon tutalimaliza, wala wanasimba wasiwe na wasiwasi. Katika eneo ambalo tunafanya kazi kwa haraka na kwa nguvu sana ni eneo hilo la goalkeeping, kwa sababu tunafahamu unyeti wake na hatutaruhusu kuona tunaingia katika mashindano tusipokuwa na kipa mzoefu.
Lakini dirisha lile la CAF limefungwa ama mtamtumia hapa hapa nyumbani kwenye ligi za ndani?
Dirisha la CAF ambalo limefungwa ni lile ambalo linahusu timu zinazoshiriki hatua ya awali ya michuano ya CAF. Sisi ambao tunashiriki hatua ya kwanza, dirisha letu bado halijafungwa, ni mpaka tarehe 31 ya mwezi Agosti. Kwa hiyo still we have the time hapo ya kuweza kusajili mtu ama hata kuacha mtu na kuingiza mtu mwingine. Na